Baada ya dhiki faraja, ni siku chache tangu ilipotokea mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali mjini Bukoba mkoani Kagera. Baadhi ya maeneo mjini humo yaliathiriwa sana na mvua hiyo. Kutokea kwa janga hilo, baadhi ya watu waliachwa bila makazi kutokana na kuzuiliwa kwa paa za nyumba zao na kupelekea mfadhaiko mkubwa kuwahi kutokea. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Hajat Zahra Datan ni mkurugenzi wa taasisi ya Taawanu Islamic Foundation yenye makao makuu yake jijini London nchini Uingereza. Kupitia taasisi yake alimwagiza mwenyekiti wa taasisi hiyo mkoani Kagera kufika eneo la tukio na kufanya tathmini ya kina ili kusaidia taasisi hiyo kutoa msaada kwa waathiriwa wa janga hilo kama ambavyo mara zote imekuwa ikifanya katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Wamejikaza wakajenga nyumba nzuri ya mapadre ambayo na yenyewe kwa sababu ndio iko juu kabisa, ni ya orofa, walikuwa wamejithamini kweli, wakajiachia wakajenga vizuri sana.
Hadi kufikia sasa, taasisi ya Taawanu Islamic Foundation imewezesha kutoa msaada wa bando 5 za mabati pamoja na kilo 16 za misumari kuendeleza ukarabati wa baadhi ya majengo yaliyoathiriwa sana na mvua hiyo.
Baadhi ya watu ambao walikuwa wamezingirwa na maji ambao wote tumeokoa kwa salama, lakini kuna baadhi ya watu watatu ambao tumewapeleka hospitali ya government kwa ajili.
Nyumba akatoka nje akaniambia aje kweli eti jiandae mafuriko ninavyoona nje, dalili ninavyoona. Akaniita akanipeleka ndani kwake, tukasimama kwenye kanopi, akaniambia mvua ninavyoiona kuwa inaweza kuja mafuriko. Tukawa pale jirani yetu kuna mwanamke akaniambia kuna.
Vimejaa maji. Basi tukaona na sisi tutoke nje, tukakaa hapo sebuleni, tukawa tumejitundika juu ya nanilii meza mpaka.
Kagera ni mkoa unaopatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania ambapo kwa miaka ya karibuni umekuwa ukikumbwa na majanga mbalimbali mithili ya haya ikiwemo tetemeko la ardhi la mwezi Septemba mwaka 2016.
Tulishaahidiwa kwamba tutajengewa kingo za mto huu.
Kutoka chumba cha habari Taawanu Media, mimi ni Ishaq Bossa.